Huku baadhi ya walimu wa sekondari msingi wakikubali kurejea kazini baada ya ahadi kuwa wataajiriwa kwa kandarasi ya kudumu, mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni Ndindi Nyoro ameelezea kusikitishwa na masaibu wanayopitia walimu hao ambao wametia hivi punde saini kwenye mkataba wa kurejea kazini. Nyoro ameitaka TSC kuwaajiri walimu hao ifikapo Julai baada ya kamati ya bajeti kutenga pesa za kuwaajiri walimu. Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Samburu.
Akihutubu katika hafla ya mchango kwenye kanisa la PCEA mjini Maralal, gatuzi la Samburu, mwenyekiti wa makadirio ya bajeti bungeni Ndindi Nyoro amewahakikishia walimu wa sekondari msingi kuwa kama serikali wametenga takriban bilioni 15 za kuajiri ifikapo Julai mosi na kuitaka tume ya kuajiri walimu nchini ya TSC kufanya hima kuwaajiri.
Ile bajeti ilitoka National Treasury, tuliongea na president na on top tukaongeza bilioni nyingine 5, na hiyo pesa tunapea TSC, na we want to reinvest that money on top of what came from the National Treasury. So it is over, I think it's over now close to 15 billion haswa ya kuajiri walimu wa JSS on PNP terms. TSC tukiwapea hiyo pesa, kwa sababu mwaka wa serikali inaanza Julai, waharakishe maneno, kwa sababu tunataka kaka zetu na dada zetu wapewe terms ambazo zinakubalika.
Kauli iliyopigwa jeki na mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda pamoja na mwakilishi wa kike wa Kiambu Anne Wamuratha waliosema walimu hawa wanapitia masaibu tele.
It is unfair. We have to return the dignity and the respect ya walimu wetu katika hii Kenya. Kile ningekuomba, nilikuwa naona TSC kidogo wakisema ati wataandika hawa January. Tafadhali tukipitisha hii budget, walimu wapatiwe priority from July. Hawa walimu waandikwe walimu wa JSS, wasingojee mpaka January.
Walimu wa JSS wanataka kuajiriwa, mumewaona kwa barabara. Hatuna pesa ingine ya kuwapatia isipokuwa ile tutalipia kodi. Walimu hao watoke kwa barabara waajiriwe, kwa sababu ni watoto wetu tulisomesha na ni sisi tutawalipa. Ama nyinyi mnataka waendelee kukaa kwa barabara? Walimu hao tunataka tuwalipe. Wenye wanafaa kulipa kodi, si wanafaa kulipa kodi tuajiri walimu?
Na kuhusu mpango wa lishe shuleni, Nyoro ameondolea hofu walimu na wazazi kutoka maeneo kame nchini, akisema kuwa serikali hino haitaruhusu kamwe kuondolewa kwa bajeti hiyo.
The entire northeastern, most of these areas, watoto wanaenda shuleni kutafuta masomo, lakini ile kitu inawaweka kwa shule ni chakula. Na kwa hiyo nataka nihakikishie watu wote wa Kenya, the Budget and Appropriations Committee, in consultation with our leaders including the president, we have reinstated na tumeweka pesa ya school feeding program, na kuanzia tumewapea bilioni 3 na tukaongeza ingine around half a billion shillings ya kupeleka chakula katika mashuleni.
Chairman wetu alihakikisha tumepata 3 billion ya kuhakikisha watoto wetu wa primary schools na mashule zetu watapata chakula ili waendelee kusoma.
Hatua hii inajiri huku utata ukizuka kuhusu uhalali wa kandarasi iliyotiwa saini ya kuwaruhusu walimu wa sekondari msingi kusitisha mgomo na kurejea shuleni. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.